Lakini kwa namna ya pekee niwashukuru sana kwa heshima hii mlionipa pia ya kuwa mgeni rasmi katika uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi huu mkubwa unaohudumia vijiji vyetu 7 vya kata ya Arri. Nawashukuru sana kwa heshima hii kubwa mlionipa. Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kwa kuweka mazingira mazuri ya nchi yetu kuwa tulivu, kuwa na amani ya kutosha na nchi yetu kuwa salama. Maana nchi inapokuwa salama ndio unapopata watu kama kina Karim na wengine. Nchi kama haiko salama hata wawekezaji au wafadhili hawaji. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutunza amani ya nchi yetu na nchi yetu kuwa salama na kuvutia wawekezaji wa aina mbalimbali wakiwepo na ndugu zetu wa Karim Foundation. Ndugu yangu Shau, nikushukuru sana wewe na taasisi na shirika lako la Karim kwa kazi kubwa mnayofanya katika wilaya hii. Mmeanza kata ya Lagaya miradi ya mfano, tulikuwa na zahanati, kituo cha afya pale mwanzo ilikuwa kama zahanati. Lakini tulishirikiana na mimi pia na serikali kwa ujumla tukaisajili na kupandisha hadhi kuwa kituo cha afya. Mmejenga madarasa mengi, mmejenga mashule. Mimi kwa niaba ya wananchi wa Babati ninawapongezeni sana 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 sana. Kazi mnayofanya ni kazi nzuri. Unajua serikali haiwezi kufanya kila kitu peke yake. Ndio maana tunashirikisha, tunajenga sana misingi ya kuwa na ushirikiano wa serikali na sekta binafsi. Kwa hiyo Shau, tunakupongeza wewe kama kijana wa nyumbani kwa kazi hiyo, usimamizi wa miradi. Jamani, kusimamia fedha sio kazi rahisi miradi kama hii. Wako watu waliopewa nafasi ya kusimamia miradi kama hii, miradi haitekelezeki, fedha zinaliwa. Lakini Shau ni kijana mzuri, unafanya kazi nzuri, umesimamia wenzako na kazi hii imeendelea vizuri sana. Nifikishie pia salamu zangu kwa Nelson, rafiki yangu Nelson, huwa tunawasiliana sana. Mpe salamu zangu na wafadhili wote, waambie kwa kweli sisi wana Babati tunawashukuru na kuwapongeza sana kwa aina ya miradi mikubwa mliyofanya, ukiwepo mradi huu mkubwa sana wa maji kwenye kata ya Arri. Tulikuwa tunahangaika na mheshimiwa diwani hapa tulipoingia madarakani, tunafanyaje tupate maji? Watu wa Arri wana shida ya maji, tutatokaje hapa? Lakini Mungu ameleta neema kupitia kwenu. Kwa kweli tunawapongezeni sana kwa kazi kubwa mliyofanya.
Kuhusu mradi wetu wa maji kata ya Arri, mradi huu ulianza mwezi Februari 2022 na kukamilika mwezi Machi 2024. Utekelezaji wa mradi huu ni kama ufuatavyo. Tumejenga jumla ya matenki 9 ambayo ni sedimentation tank ina ujazo wa lita 250 lita za ukubwa, lakini pia tenki hili la Endasago lina ujazo wa lita 100, tenki la Dom A ujazo wa lita 100, tenki la Dom B ujazo wa lita 50, Dudie lita 50, Arri lita 90, Sharmo lita 70 na kijiji cha Managa lita 50, kijiji cha Sayo lita 50. Na kwa ujumla tumejenga DP au mabomba ya kuchotea maji 205. Kwa maana hiyo hakuna kaya ambayo inayotembea zaidi ya mita 400 kuchota maji. Mtandao wa maji kwa usambazaji umekava kilomita 139.5. Gharama za mradi ni kama ifuatavyo. Jumla mradi huu umegharimu bilioni 2.61, ambapo tumeshirikiana na wananchi. Wananchi wametoa nguvu kazi, yaani kuchimba mitaro, kulaza mabomba pamoja na kufikia mitaro yenye thamani ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 128. Na wadau wa maendeleo, shirika la Karimu limetoa fedha za Kitanzania bilioni 2,482,938 na shilingi 15. Uendeshaji wa mradi, shirika baada ya kukamilisha mradi umewakabidhi RUWASA kwa ajili ya kuendesha mradi ambao kwa sasa unasimamiwa na chombo cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii, yani CBWSO ya wameipa jina la IRAD. Jumla IRAD ya. Jumla ya kaya 3297 za kata ya Arri zinapata huduma ya maji safi na salama kupitia mradi huu.
Ni zaidi ya upendo. Kwa sababu kwa vijiji 7 mradi wa karibia bilioni 2 na kitu ambako tumefadhiliwa, kweli ni kitu kikubwa sana. Kwa niaba ya serikali nawashukuru sana, Kwa sababu asilimia upatikanaji maji mkoa wa Manyara ni asilimia 71 kwa upande wa vijijini. Upande wa mjini ni asilimia 83. Kwa hiyo tutaona asilimia 29 bado ni changamoto. Kwa tunapopata wadau wa design hii wakatusaidia, sisi kwetu ni faraja, na Mheshimiwa Rais anawashukuruni sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, tufikishie hizi salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa kuwashukuru kwa wao wenzetu kuja kutusaidia. Karibuni sana. Na sisi RUWASA kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu Jumaa Aweso mbunge, hatutakuwa kikwazo kwa chochote, kuwapa ushirikiano wa asilimia 100. Asanteni sana.
Hii ilikuwa ni sehemu ya miujiza ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi watu wa Endasago, sababu kwa miaka yote hii hatukupata maji, tulikuwa tunachota makorongoni. Kwa leo sisi hatuna la kusema, ila tunawaambia Mungu awatie nguvu na muendelee kuwasaidia na wengine wapate maji.
Kwa majina yangu ninaitwa Mistiola Paulo, ni mkazi wa Endasago. Kipindi cha awali tunachota makorongoni, lakini sasa hivi tumeletewa huduma karibu na shirika la Karim Foundation. Kama mimi nimeletewa mlangoni. Yaani shughuli sasa hivi hazikwami. Tumeona sana ni bora sana kutuletea maji, hata watoto wetu shuleni walikuwa na changamoto ya maji. Wanaenda kuchota makorongoni. Na maswala watoto, si unajua watoto wanaweza wakaleta maji machafu hata kwa walimu, lakini sasa hivi tumepewa maji, tumeletewa mpaka shuleni. Kwa hiyo walimu wanatumia maji safi na salama pamoja na wanafunzi.
Kwa majina naitwa Hamisi Idi. Kweli kwa sasa hivi kwa upande wa huduma ya maji inasaidia sana. Wananchi wamepata nafuu kutokana na umbali walikuwa wanachota zamani. Sasa hivi kweli wananchi wako vizuri. Karim ameendeleza sana mradi huu. Hakuna. Sasa hivi tunafua nyumbani, tunanyweshea mifugo yetu nyumbani, tofauti na umbali tulikuwa tunatumia zamani. Ina maana sasa hivi mambo yameimarika. Tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu, kazi iendelee.
Majina yangu naitwa Regina Embayo, ni mkazi wa hapa Endasago, kijiji cha Endasago. Kwa ujumla mradi wa Karim ni nzuri, wanatuletea huduma nzuri. Tunawashukuru sana kwa kutuletea huduma kama hii. Waendelee na moyo huu, kwa sababu si zamani tulikuwa tunachotea makorongoni, sasa hivi tunachota mlangoni. Tunawashukuru sana, wametusaidia sana, na sasa hivi mradi huu inatusaidia sana, kwa sababu zamani tulikuwa hatufui hata nguo, maana tunakuelekea ni mbaya, maji machafu. Tukienda makorongoni wakati wa masika tunachota maji ni matope. Sasa hivi tunawashukuru sana, Mungu na wabariki sana, waendelee na moyo huu.